Wakubwa mnagombana, wadogo nawaangalia wako salama. Sasa mmekuwa vituko, badilikeni. Tena siku zote tunasema wakina mama oye, lakini katika hili nina mashaka. Mkurugenzi mnagombana na DC wako, dasi na umeingia kwenye mgogoro, mnagombana mpaka mnatumiana uchawi, mmeanza kuhama na ofisi, mtakimbia na wilaya. Mnagombania nini? Nyie viongozi wakubwa mnashindwaje kukaa eneo mkamaliza tofauti zenu? Viongozi wakuu mnategemewa na hawa, halafu mnagombana. Hivyo hawa wanapata message gani? Hivyo wakianza wakuu wa idara, mnyie mtawasuluhisha nyie na huko wenyewe moto unawaka. Sasa wakuu wa idara kule wametulia, wamebaki tu wanasikiliza mgombane, mje mtuambie cha kusema. Na hamwezi kusema chochote kwa sababu mmeshakasirika. Mtaharibu wilaya. Mtaiharibu wilaya. Na mimi nasema kwa mara ya mwisho, tena kumshauri Mheshimiwa Rais afikirie vinginevyo juu yenu. Haiwezekani. Umepewa mamlaka, rais wa nchi amekuheshimu. Nenda Biharamulo kawatumikie hawa. Mnaacha kazi waliopewa na Mheshimiwa Rais, nyewe mmeanza jambo lenu. Wote mmeteuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini itifaki zinabaki pale pale. Hata kama ungekuwa mkubwa una mvi na ndevu, na huyo aliyepewa mamlaka kubwa ni mdogo, utaheshimu protokali inabaki pale pale. Aibu. Aibu. Na mimi nasema hapa hapa na wananchi wasikie, mnatuaibisha. Na waagiza mkirudi hapa muende mkamalize tofauti zenu. Mkirudi mkamalize tofauti zenu, vinginevyo nitamshauri Mheshimiwa Rais afanye vinginevyo. Haiwezekani tu unasikia mgomvi wamegombana huko nene nene nene. Haina maana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkasa, natarajia sasa makusanyo yatakusanywa vizuri, na kutokusanya kwenye halmashauri ndio kosa kubwa. Jana tumetengua pale, tumesimamisha mweka hazina, zinakusanywa alafu haziende kwenye mfumo, ziko wapi hazieleweki. Ukienda kwenye mfumo 0 0 0, asilimia leo wamekusanya, leo mwezi wa pili wamekusanya asilimia 29. Watakiwa wameshafika angalau asilimia 55 60, wako 29. Watafika lini 50? Kumbe hela zinakusanywa hazifiki. Sasa Mheshimiwa Mkasa amesema nyie ndio mkusanyi kabisa, mtaondoka kazini. Mtaondoka kazini. Halmashauri haitaweza kujiendesha kama mkusanyi. Serikali inaleta mafungu ya fedha, nyie mmetulia mnasubiri mafungu makubwa ya serikali. Waheshimiwa madiwani, msikubali tabia hiyo. Nimesikia na nyie mmekasirika kwa sababu wao wanagombana. Siku nyingine mnaandika barua ya pamoja, mnasaini wote kwamba hapa sasa, hapa mturekebishie mkiona, lakini kwa sababu nishasema nataka wakirudi wakajirekebishe, hawajarekebisha nyie mtuambie tu hawa bado. Nasikia ile mtandao mtakuwa mmeshanisikia hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uliunda tume lakini inaonekana haijafanya kazi, maana hawakuheshimu. Kama mheshimu mkuu wa mkoa, nyie mnafaa kubaki kwenye utumishi nyie.